Inawezekana ikawa sio habari nzuri ama habari ya kufurahisha, lakini wewe kama mpenzi mfuatiliaji wa Bongo Trend inabidi uipate kusikia kutoka kwetu. Bwana, kama unakumbuka nishakuletea story hapa ya Harmonize kwamba kuna studio ambayo anafungua kubwa kabisa hapa nchini Tanzania. Sasa bwana, imeingia dosari baada ya hivi karibuni kuna watu wasiojulikana wameingia katika studio ile bwana na kuvunja na kuchukua baadhi ya vitu ambavyo vina thamani kubwa sana, ikiwemo mixer, ikiwemo kompyuta ambazo zilikuwa ina nyimbo ya wasanii wengi ambao washarekodi kama kuja uzinduzi wa studio hiyo. Pia kuna watu ambao wamejeruhiwa, pia wameumizwa kupitia studio hiyo, ambao wao walikuwa ndani ya studio usiku wakiwa na rekodi. Na watu karibu wa Harmonize wameshare na sisi story hii kwamba jamaa mpaka sasa hivi Harmonize hajataka kuweka wazi ni kina nani, pia hajataka kusema hadharani kwamba limetokea lini tukio hilo, lakini za chini chini bwana, tumeamua tukusogezee wewe kama familia ya Bongo Trend ili upate bwana kuelewa kitu gani ambacho kinaendelea ndani ya Bongo Trend au ndani ya Tanzania kupitia upande wa burudani. Sasa bwana, unaambiwa Harmonize ameenda kufungua kesi kituo cha polisi ambacho kipo karibu na studio yake. Sasa ambao anawahisi bwana ni baadhi ya wasanii wenzake ambao amefanya nao kazi na kwenye malipo ilikuwa tatizo, wameamua bwana kumvunjia. Hii inakuwa sio vizuri bwana, ni kurudishana nyuma kimaendeleo kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu sisi wote bwana tunajitokeza au tunasaidiana ili tuweze kusaidia familia zetu. Harmonize, pole sana, sisi kama Bongo Trend tuko pamoja na wewe bwana. Nikwambie kitu kimoja ambacho wewe ukijui ndani ya Bongo Trend kwamba tunakupa zile za moto ambazo huwezi kuzipata popote, na kama utazipata utakuwa uko sehemu nyingine umechelewa, lakini Bongo Trend tunakupa zote za moto. Usisahau kuminya alama kengele, pia usisahau kuminya alama ya subscribe ili kila mmoja bwana apate kile kinachostahili.